Hii kuipongeza management ya RUWASA kwa kuona umuhimu wa kuandaa mafunzo haya muhimu yanayojumuisha wakurugenzi wa idara, wakuu wa vitengo na sehemu pamoja na mameneja wa mikoa na wilaya. Nimeambiwa kuwa mafunzo haya yatajikita katika maeneo muhimu ya maadili ya viongozi, elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa na uongozi. Mafunzo haya ni muhimu sana katika kuhakikisha kuwa tunazingatia lengo la kuwa na utawala bora mahala pa kazi, huku tukizingatia maadili ya utumishi wa umma na kupambana na adui mkubwa rushwa, ambapo tusipokumbushana kuna hatari ya kuanguka katika mtego wake. Ndugu washiriki, mafunzo haya yanalenga kutoa elimu ya maadili kwa nyinyi viongozi pamoja na elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa, bila kusahau mafunzo ya uongozi. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya yatawapa uelewa wa namna ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika kutekeleza majukumu yenu kwa nafasi mlizonazo. Ndugu washiriki, Wizara ya Maji ndiyo yenye dhamana ya kusimamia utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusu utekelezaji wa miradi ya maji na utoaji wa huduma endelevu ya maji na usafi wa mazingira. Hivyo ni wajibu wa wizara kuhakikisha kuwa watumishi wanaohusika na sekta ya maji wanajengewa uwezo na kuwezeshwa ili kutekeleza jukumu hili. Wizara ya Maji ikiwa ndiyo msimamizi wa taasisi zote ikiwemo RUWASA, ina jukumu la kutafuta vyanzo vya fedha na kuziwezesha taasisi zake. Hivyo tutahakikisha kuwa tunatafuta fedha kutoka vyanzo mbalimbali ili kufanikisha mafunzo mbalimbali kwa watumishi, na pia tunahakikisha kuwa fedha inayotolewa inatumika ipasavyo ili kuwe na thamani ya fedha, yani value for money. Hivyo kama wizara tunaipongeza RUWASA kwa kutambua umuhimu wa kuwajengea uwezo watumishi hususan viongozi ili kuhakikisha kuwa mnaboresha utoaji wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira vijijini. Ndugu washiriki, kufanyika kwa mafunzo haya ni mojawapo ya sehemu muhimu ya maboresho tunayotarajia kuyaona katika wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, ambayo yatasaidia kuhakikisha huduma zitakazotolewa katika wakala zinakuwa bora. Tuna wahandisi wazuri, lakini mimi naumia sana na nakuwa mkali sana. Yaani nikiona RUWASA kuna jambo linalofanyika afu tumeshalitolea maelekezo, naipenda sana. Lakini sisi hapa sio permanent, temporary. Lakini hata tukiondoka, atakayekuja RUWASA atakayekuta atastarehe sana, kwa sababu mimi nitainyoosha vizuri tu kuhakikisha kwamba mnajenga taswira na mnaenda kufanya kazi kubwa na wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Kwa hiyo niwaombe sana, tabia zile ambazo tulizotoka nazo baadhi zetu tuachane nazo. Mmeona hapa watu wa TAKUKURU wapo, msije mkasema hatujaambiwa. DG umefanya kitu kikubwa sana, msije mkasema hatujaambiwa, lakini yale mnakaelezwa mkayazingatie. Yale mtakaelezwa mkayazingatie. Ndugu zangu, pesa ya maji sasa hivi ukiamua kula pesa ya maji, jela inakuita. Twendeni tukafanye kazi. Wala hatuna sababu ya kuogopa. Nia tunayo, uwezo tunao, sisi tumetangaza vita na niliwapa tu mambo machache machache. Nadhani mmeona kwenye bajeti yetu. Saa 11 sisi bajeti tumefanyaje? Tumemaliza. Imani kubwa, twendeni tukajenge, tukatengeneze kazi. Mmeona katika bunge lile rais namna ambavyo kiu yake kwenye maji anatutegemea sana. Twendeni tukafanye kazi mara. Ma DM, twendeni tukafanye kazi, lakini mjiandae, kazi yoyote tukafanye kwa ushirikiano. Mwisho wa siku, sasa hivi hii taasisi bado changa, lazima tukubali tushirikiane. Kuna kazi ambazo nyinyi mnaweza kuzifanya na sina tatizo, lakini kuna ile miradi ya kimkakati lazima tutimu hapo, twende tukaikamue ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na ipo miradi ambayo mmefanya timu hapo, yote mmeikwamua. Kwa nini sasa hii iliyobaki kwamba tusende kuikwamua? Kwa hiyo kubwa ambalo ninalolitaki, nidhamu ya kwanza kwa wahandisi wa maji ambao niloliona, na mkurugenzi naomba ulizingatie, uongo. Uongo, uongo. Huwezi ukawa mhandisi wa maji muongo. Unapoitwa mtaalamu, maana yake wewe umesomea kitu kile, unatakiwa ujibu professional. Na unapoitwa engineer lazima uheshimishe taaluma yako. Kwa mfano Juzi niliyekuwepo Mwanza pale, mtu unamdanganya kiongozi wako, haiwezekani. Kwa sababu mimi kwanza ukishaniambia kitu, mimi nina kawaida ya kuzidi kujitafakari, sikubaliani kirahisi rahisi. Unasema kwamba hapa maji watu wanateseka, wanalalamika wananchi maji, maji hapa umeme sijui nini na nini. Unaenda kwenye tenki unapanda maji yapo mpaka juu. Kwa nini udanganye? Maji mpaka juu ya tenki yamo. Mimi nimeyakuta, wewe unadanganya. Unadanganya kwa maslahi gani? Hatuwezi kwenda hivyo. Mimi nataka niwaambie nia njema kabisa, sisi hatutamuonea mtu, lakini kama unaona wewe huwezi kufanya kazi kwa kasi hii au huwezi kufanya kazi kwa mwenendo huu tunaotaka kwenda, andika barua, tutakusaidia, wala hatutogombana. Andika barua, bwana, mimi kwa kipindi hichi naomba nipishe, lakini wala hatutogombana na mtu. Tunataka tukaifanye kazi, tunataka tukatatue miradi ya maji. Na uzuri ni kupongeza tena mkurugenzi kwa mahusiano yako na namna kila kukicha tunazidi kupata pesa. Kwa hiyo swala la pesa kwenye RUWASA si changamoto. Sisi tunachotaka ni matokeo. Gari haiendi bila mafuta, lakini nyinyi mna mafuta toshelevu. Twendeni tukafanye kazi. Na sifa ya mradi wa maji, kwanza kumpata mkandarasi mzuri na usimamizi, kwa maana ufuatiliaji. Ukimpata mkandarasi pasua kichwa, unaweza ukapata kichaa. Na mara kwa mara nilikuwa nakiwauliza, hivi nyinyi wakandarasi wazuri hamwajui? Ah, tunawajua. Sasa kumbe mnawajua, kwa nini unampa mkandarasi hana uwezo? Mwingine unajitafutia tu matatizo. Tafuta mkandarasi mzuri mwenye uwezo mzuri akafanya kazi yako kwa muda mfupi. Kiongozi, sisi mtupunguzie majukumu. Sisi kazi yetu tuje tu kuzindua mradi wa maji, tuchape maneno pale kwa wananchi. Lakini tena sijui hii pipe sijui HGP imefanyaje? Hapana bwana. Mnatutesa mno. Lakini tunalazimika kufanya kwa sababu wale tuliowapa dhamana hawafanyi. Naomba mkafanye ili sisi mawaziri jukumu letu na naibu waziri sisi tuwatafutie fedha. Tuangalie sera hii ipoje, tuifanyie marekebisho. Kazi yetu tuje kuzindua miradi.